Kwenye hii event ya kusherehekea mengi mazuri ambayo mama ameyafanya, lakini kutokana na sehemu yenyewe imetulimiti kumwalika kila mtu. Kwa hiyo tutakuwa na mialiko maalum, na kikubwa sio kama kuna kitu kikubwa ambacho tutakizingatia kwenye wengi, hauwezi kuwaita wote. Tutachagua baadhi ambao watakuwa ni wawakilishi wa wengi ambao watakuwa mtaani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hatopata mwaliko, nimuombe tu akae kwenye TV aangalie, sije Mlimani City, kwa maana labda kuna nyongeza ya watu kuingia. Hapana, tuna limitation na tutatoa mialiko, na mialiko nafikiri by kesho tutaanza kutoa mialiko. Kwa hiyo mimi niwakaribishe waandishi wa habari wote tusherehekee kwa pamoja mazuri ambayo mama ameyafanya kwa pamoja. Asante sana.
Nadhani so far hapo tupo vizuri.
Sasa nafikiri sasa waandishi tukaribishe maswali. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali anahitaji kuuliza swali, basi karibu sana. Karibu.
Mimi naitwa Vida. Kwanza brother, hongera kwa albamu ya tano. So tunataka kufahamu hii ni albamu yako ya tano. Je, baada ya kutoka tutarajie labda ndani ya mwaka huu huu kutuletea albamu nyingine ama ndio itakuwa albamu ya mwisho? Swala la pili kuhusiana na lebo yako ya Konde Gang, tutarajie tutaongeza msanii mwingine ama sasa hivi tumekata tamaa kabisa kusaini wasanii wengine? Na la mwisho, tutarajie siku hiyo ya album kuzinduliwa Poshy akatangazwa kama mke mtarajiwa?
Nadhani hapo swali la msingi zaidi, sio mengine hayana maana, yote yana maana, lakini tu yana wakati wake kuyazungumzia. Leo tufocus zaidi na hii album ambayo kwa heshima na taadhima kubwa tumeidedicate kwa kiongozi namba moja. Kwa natamani hata waandishi wa habari maswali yetu tutafakari tu juu ya mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, na tufikirie jinsi ya kuisherehesha hii siku, tufikirie tutasherehekea vipi, tufikirie kueneza hizi habari kwa watu wengine ambao hawatakuwepo Mlimani City au hawapo Dar es Salaam, wazipate kwamba Harmonize albamu yake ya tano amemdedicatea Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Na ningependa tu nikujibu, hii ndio albamu yangu ya mwisho. Nadhani hili ndio la msingi zaidi, albamu yangu ya mwisho kwenye music career, na nimededicate rasmi kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Nimeimba mpaka mwisho, naweza nikasema hivyo.
Muziki wako.
Muziki ya wakubwa, muziki ya Samia.
Kuwa ya mwisho ni kwamba pato album Hailipi ama umeamua tu kwamba kuwa ya hiyo ya mwisho?
Mtu mwingine tafadhali, watu ni wengi. Watu ni wengi. Watu ni wengi, watu ni wengi. Pisha mtu mwingine aulize. Samahani sana.
Sawa.
Karibu.
Sawa, mimi naitwa Isco kutoka Kalima Story. Kwanza hongera sana Harmonize kwa albamu ya tano.
Shukrani sana.
Lakini umesema album itakuwa dedicated kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Nyimbo ambazo zipo kwenye album, nyimbo zote zitakuwa zinaelezea yale mazuri ambayo mama ameyafanya, au kutakuwa na nyimbo ambazo pia zinaweza zikamliwaza pia kwa kazi ngumu ambayo anaifanya?
Mazuri pia na mazuri yanaambatana na kuiwaza. Mambo mazuri tena. Unajua bana, mimi ni msanii ambaye nimekuwa nikifanya album, sidhani kama ushawahi kupita mwaka tangu mwaka 2019 nimekuwa nikiachia album back to back na zote zinafanya vizuri. Fanya collaborations na wasanii tofauti tofauti. Album zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Na kiukweli namshukuru tu Mwenyezi Mungu, zimekuwa zikinitengenezea riziki na zimekuwa zikinitengenezea safari za nje kwenda kuperform katika mataifa tofauti tofauti. Lakini pia zimekuwa zikitangaza muziki wetu sana. Mfano kama Afro East, High School, Visit Bongo, Made for Us, hizo ni album zote ambazo zimeenda viral na zinafanya vizuri katika mataifa tofauti tofauti. Lakini kwa kutambua mchango na jitihada ambazo mama ameziweka, ambavyo nisingeweza kuvielezea hapa. Ime take time nikae almost miezi 3 kustructure na kuelezea neno juu ya neno, kazi juu ya kazi ambayo mama amekuwa akizifanya kwa miaka 3 tangu aingie madarakani. Kwa muda mchache sana, naweza nikasema ni mchache sana kulingana na muda mwingine ambao marais wetu wengine waliopita wamekuwa madarakani. Kwa hiyo nikasema ninayo sababu, ninayo nia ya kufanya hivyo. Unajua mtu anaweza akawa anafanya vizuri Lakini bwana, sisi binadamu tumeumbwa kusifiana, mtu akiwa hayupo ndo tunaanza kusifiana. Mi napenda kama unaona kuna kitu nakifanya kizuri, uniambie nikiwa mimi mwenyewe naona na nasikia, nitafarijika zaidi. Kwa kama unauliza faraja, mi naamini kabisa binadamu yoyote tu, hata ungekuwa wewe leo ukasikia bwana Harmonize anaachia album 10 songs na zote zimededicate kwako, hiyo kwanza ni faraja tosha. Kwa hiyo ukiuliza kwamba zitakuwa zinamliwaza, mi naamini kwa kiasi kikubwa zitakuwa zinamliwaza, kwa sababu mama ni shabiki wa muziki pia, na ndio maana anatusupport sana wasanii.
Ni siku special sana, pengine umemwalika kwa ajili ya kuja kwenye tukio.
Sasa unajua rais ni taasisi. Taasisi na utaratibu wake na kila kitu. Ila tarehe 25 ni siku ya kuzindua album ya mama.
Swali jingine. Karibu.
Asante. Hongera sana champion Harmonize.
Shukrani sana bwana.
Okay, mi napenda nifahamu kuhusiana na swala zima la utoaji wa ngoma zako. Sasa hivi umesema kwamba hii unaidedicate kama ni album ya mwisho. Je, kwenye utoaji wako wa ngoma utaendelea vile vile back to back ama napo utakuwa kama umepoa hivi?
Ngoma juu ya ngoma, ngoma juu ya ngoma.
Au
But speaking of album, hii ni ya mwisho na tunaidedicate kwa Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano.
okay.
Okay, asante.
Karibu.
Mimi naitwa Vido. Hongera Harmonize, nyimbo kubwa.
Shukrani sana.
Kuna mtu alikuuliza swali kwamba umemwalika labda kwa lengo la kuvutia watu zaidi, akatamani kufahamu kwamba siku ile labda mama atakuwepo ama atakuwepo, ukasema ni taasisi. Kwenye swala hilo la taasisi, kutumia jina la rais, labda kuna mawasiliano yote ulijaribu kuuliza, kwa sababu tunajua endapo labda yeye hatopenda ama taasisi isipopenda au serikali kiujumla, ina maana itabidi ubadili. Lakini sasa kwenye kubadili, kumbuka ngoma zishakuwa zishaenda digitals wapi na huko, kuna mawasiliano yote umefanya kwenye hilo, na usiku wake utakuwaje katika huo uzinduzi? Kama hata yeye asipokuwepo, basi tutakuwa na usiku wa namna gani?
Usiku, speaking of usiku, usiku utakuwa ni amazing. Kwa sababu tuna celebrate album ambayo imemlenga raia namba moja, kipenzi chetu, rais wetu awamu ya sita, Daktari Samia Hassan Suluhu. Kwa usiku lazima uwe amazing. Na kama nilivyotangulia mwanzo hapo, tumefanikiwa kuchukua Mlimani City yote kwa mara ya kwanza. Mlimani City ni ukumbi mkubwa sana. Kwa hiyo kubahatika kuuchukua wote na kufanya preparation, na hilo swala tumewakabidhi, tuenda kukabidhi kibegi pale EFM. Usishangae wakawa na siku ya container hapa. Wakashusha ma container yote. It's a celebration. Mimi natamani iwe ni celebration kila sehemu, isiishie tu hapa Mlimani City. Club zote, sehemu zote, kumbi zote za starehe, album inapotoka usiku basi iwe habari ni hiyo, kila sehemu watu wajimwage na hizo nyimbo, kwa sababu nyimbo zote ni za kuburudisha, za kufurahisha na kusherehekea matunda au mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa hiyo nadhani haiwezi kuwa sad day hata dakika moja, itakuwa ni siku ya burudani. Na speaking of, kama niliuliza, unajua mimi ni mwimbaji, lakini nikishaimba nina management, nina team behind. Kwa hiyo wanafanya follow up hiyo na vitu vyote. Kwa hiyo mpaka tunafanya press conference hapa, bila shaka basi hivyo vitu vyote vya msingi vimeshafanyika.
Tunalipia tiketi, tunapewa mialiko.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Bwana Video kutoka Ayo TV, hakutakuwa na viingilio, hakutakuwa na meza zitakazouzwa, hakutakuwa na ticket kabisa. Kutakuwa na mialiko pekee, na kwa bahati mbaya usipopata mwaliko basi haina haja ya kuja hapa Mlimani City kwa sababu hakutakuwa na nyongeza. Kwa ukiwa umealikwa njoo. Lakini pia kama nilivyozungumza, album ni celebration. Natamani iwe celebration hapa Dar es Salaam, lakini na sehemu zote Tanzania, kwa sababu daktari ni rais wa watu wote na sio rais wa wakazi wa Dar es Salaam, sio rais wa mikoa kadhaa, ni rais wa Tanzania nzima, bara na visiwani. Kwa hiyo natamani Tanzania nzima, bara na visiwani iwe burudani, na hizo nyimbo tuzitumie kusherehesha usiku hiyo tarehe 25 na kuendelea, na tufarijike nazo. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mikoani, najaribu kuzungumza na timu yangu tuone tunafanyaje after hii event, basi kama itawezekana kutokana na ratiba na uwezeshaji, basi isipokuwa Tanzania nzima, basi hata ile mikoa ambayo inakutanisha, let's say tukizungumzia kanda ya Ziwa tunazungumzia Mwanza, basi kuwe na usiku wa Samia. Tukishazindua muziki wa Samia, tuzindue na wana Mwanza, tuzindue na nyumbani Kuchele, wanangu wa Mtwara tukutane tuzindue, umeona. Kwa hiyo Ni celebration ya taifa kiukweli.
Kabisa. Karibu.
Asante. Naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Hongera kwa kazi ambayo unaenda kutupatia, lakini pia hapo hapo ningependa kuzungumzia Harmonize.
Karibu sana.
Tukiangalia tangu ulipotoka mpaka ulipofikia sasa hivi, umekuwa karibu sana na mambo ya kisiasa, kwa maana ya unaangalia mpaka umegundua kwamba hiki anakifanya vizuri, hiki anakifanya vibaya. It means unafuatilia, si ndio?
Kabisa.
Lakini pia kama kumbukumbu yangu inanikumbusha vizuri, Rais marehemu Magufuli aliwahi kuconsider wewe kuwa mbunge wa kule kwenu.
Ndio.
Hii inanifanya nijiulize kuna siku tutasikia Harmonize anaingia kwenye siasa, kwa sababu tunaona kama ukaribu wako na